2018 nilipata heshima kubwa sana ambayo ni ya kihistoria ndani ya maisha yangu. Rais mwenyewe wa nchi hii ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi aliona inafaa aniteue kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Na tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka huo huo 2018 tukiwa Kibaha, Mheshimiwa mkuu wa mkoa akaniapisha na nikaanza kazi zangu rasmi. Nakumbuka ilikuwa ni Ijumaa siku hiyo, na Dasa alikuja na maua kunipokea. Nakumbuka vizuri kwa sababu ni jambo ambalo hata mimi sikudhania lingeweza kutokea kwenye maisha yangu. Na nikiri, Mheshimiwa Waziri, nilivyoteuliwa maneno yalikuwa mengi sana. Na nikupe tu, hata pale ofisini kuna wasanii walifika kwenye ofisi yangu. Siku ya Jumanne ni siku ya kusikiliza wananchi. Walikuwa wasanii watatu wa pale pale Kisarawe. Wakafika wakasema, mkuu wa wilaya, sisi hatuna hata kero, tumekuja kukusalimia tu na tukueleze ukweli wetu. Nikamwambia aha, okay, ngoja niwasikilize. Wakasema, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sisi tunakwambia ukweli. Mheshimiwa Rais alivyokuteua tulishangaa sana. Tulijua rais ametuletea msanii msanii. Sasa tukashangaa, sasa Mheshimiwa Rais inakuwaje? Alafu kabinti kasichana, wewe unatuita kabinti bideki, kaindi kadeke. Kusema ukweli, dishi kama liliumba hawakuelewa. Lakini wakasema, Mheshimiwa DC, sasa tunaanza kumuelewa Mheshimiwa Rais. Na tumefika hapa kukueleza kwamba tumetunga mpaka wimbo kukupongeza kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Na mimi nikafarijika. Nikakumbuka ule usemo wa Pwani, aso mtu ana Mungu. Watu wanaweza wakakataa wakapingana na wewe, lakini ukiwa na Mungu akakusimamia, mambo yananyoka tu. Na mimi niseme, katika kipindi kwenye maisha yangu nimeona utukufu na ukuu na haki ya Mungu. Ni kipindi ambacho nimeteuliwa kuja Kisarawe. Lakini nimeona utukufu wa Mungu kwa sababu nimefika sehemu ambayo viongozi wote tunaelewana sana. Kianziwa na wewe Mheshimiwa Waziri. Mimi nikienda huko watu wanasema, hey, vipi huko Kisarawe? Lakini una waziri mzuri sana, muelewa sana, mnyenyekevu, understanding, asiye na papara. Kwa sababu kwa mwingine kutuacha, unajua sisi tunavurugu sana Kisarawe, Mheshimiwa Waziri, tunaelewa? Tunavurugu kwa sababu vijana damu inachemka. Alafu Mheshimiwa Rais mwenyewe kashasema hapa kazi tu, na sisi tunachapa kazi kweli kweli kwa sababu ya Magufuli. Lakini wewe unatupa uhuru, na mimi hii naona ni baraka sana. Na nikiulizwa tena leo hii, Mheshimiwa Rais ingekuwa akuulize uende wilaya gani, ningechagua tena kufika Kisarawe kufanya kazi. Sioni, yani sioni zaidi ya mbunge Jafo, sioni zaidi ya mwenyekiti Sika, sioni zaidi ya baba yangu pale Uchele, zaidi ya Das, Sheikh Mkomwa, shehe wangu hapa Kibuta, watendaji wote, wakuu wa idara, madiwani wote, sioni zaidi yenu, hata wananchi sioni zaidi yenu. Jinsi ambapo tumeshirikiana katika kusukuma gurudumu la maendeleo, kiukweli mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na ninajua Mungu ametutangulia kwa sababu kuna upendo, kuna maelewano. Sio siku zote kwamba tunaelewana, lakini tunavumiliana, tunarekebishana. Unapoona fulani anakosea, na mwenyekiti unaniita kwamba hili jambo halijakaa sawa, na mimi naheshimu kwa sababu wewe ni kiongozi wangu na nimekukuta hapa, siwezi nikajitia mjuaji sana. Kwa hiyo katika haya yote, na mimi Mheshimiwa Waziri niseme mmenijenga sana sana, na nashukuru darasa langu. Kumbuka sana juzi saa 6 usiku ananipigia ananiambia, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, umeme umewaka, wiki ijayo tunafanya party. Kwa hiyo tumefanya mambo mengi, Na mimi sina shaka huu mwaka 2020 yani upite bila kupingwa. Hiyo ndio zawadi ambayo inakufaa. Kwa sababu umefanya vitu vingi ndani ya kipindi kifupi, lakini umeonesha uongozi mahiri, na sisi kama wasimamizi wako, wadogo zako, ndugu zako, tunakuombea hilo. Nikija suala la hili mradi, Mheshimiwa Waziri, naomba kipekee sana, kipekee sana nishukuru watu wote wote, kuanzia yule aliyetoa 10,000, 50,000 na kuendelea, kwa kuguswa na kuwiwa kuchangia haya maono yetu. Raha ya maono watu wa kuunge mkono, kweli si kweli? Na ukiona maono yanaungwa mkono, ujue haya maono yanatija. Mwenyezi Mungu ameyabariki. Nilikwambia Mheshimiwa Waziri, pale kuna dada Rose. Rose, naomba usimame, yule pale. Mimi nilikuwa simjui. Alifika wilayani baada ya ile harambee akasema, kiongozi, tumeona na mimi nimekuletea mchango, akaleta 500,000. Yeye ni mwanafunzi kijana kabisa, na pamoja na hayo ndio akatutengenezea garden, na hata hii kaleta yeye zawadi. Ukiona hii ni yeye kaleta zawadi. Kwa hiyo huu ndio moyo wa vijana wa Tanzania. Hatuna tena muda wa majungu, hatuna muda wa kufitinishana. Nongwa tunachapa kazi kwa sababu ndio dira ambayo tunapewa na Mheshimiwa Rais. Hapa kazi tu. Sasa kuna mafundi hatujawataja. Kuna fundi wangu Saidi alikuwa kule. Naomba Mheshimiwa Waziri watambue mafundi, najua umeona kule Saidi hukumuona, sio alikuwa wapi? Yule kule. Kuna Andrew, kuna Omari. Huyu Saidi ni wa kipekee sana Mheshimiwa Waziri. Yaani umewahi kuona fundi nondo zinabaki, anakuambia nondo zinabaki 47. Kabisa. Bati zilibaki, anasema bati zimebaki pisi 12. Tutazitumia kwenye mjengo mwingine, kwa hiyo fedha zitashuka. Uaminifu. Lakini kwa nini watu wanakuwa waaminifu? Ni kwa sababu tumekuwa very transparent. Tumekuwa wazi, tunashirikishana. Kama wana changamoto tunawauliza, hey, changamoto ile tunaitatua vipi? Tunasonga mbele. Lakini kikubwa zaidi wanaona dira ya viongozi wa wilaya ya Kisarawe, na wao wanaona lazima wawe na mchango kwenye haya maono. Kwa hiyo mimi ikiwezekana kabisa tutawapa vyeti maalum mafundi wote walioshiriki, kwa sababu wewe umeona majengo, sio kazi nyepesi hii kabisa. Yaani ni vurugu. Kwanza michoro ni mipya, kwa hiyo na wao walikuwa wanajaribu jaribu. Lakini pili, kuna vitu vilikuwa kidogo inabidi wa adjust, kama pale kwenye bweni ikabidi aongeze pillars, gharama zinaongezeka, kuna kitu pale kinaongezeka, unakuta na yeye mwenyewe ameingia mfukoni anafanya jambo. Kwa hivyo tunawashukuru sana kwa kushiriki kwenye haya maono, na mimi nawaombea Mwenyezi Mungu awafungulie baraka mpate kufanya miradi mingi zaidi, na tusiishie hapo, tusiishie hapo. Rai yangu Mheshimiwa Waziri ni kwamba haya ambayo tunayafanya kwa kushirikiana na wadau wote ambao tumeshirikiana nao na wananchi ambao wameshiriki kikamilifu. Hili eneo lilikuwa ni pori, kweli si kweli Wanamhaga?
Kweli.
Na siku ya kwanza tumefika hapa, tulizunguka wote eneo zima kuangalia mipaka, na kuna vitongoji vilishiriki kwenye kusafisha maeneo ili tuanze ujenzi hatua ya awali. Kwa hiyo Wanamhaga, naona sasa hivi tumeanza kuona neema, umeme unakuja, barabara inakuja. Mwenyezi Mungu awape nini? Kikubwa ni kushukuru na kuunga mkono viongozi wetu. Mheshimiwa Waziri, kama alivyosema mkurugenzi mtendaji na taarifa aliyoitoa, najua na wewe utasema yako, kwa sababu wewe kwenye ndondi kuna level tofauti tofauti, eh? Sisi ni ma lightweights, lakini wewe ni heavyweights. Sisi wepesi wepesi, uzito unao wewe hapo. Umeona vijana wako tumefanya kazi kwa uadilifu mkubwa, kwa mapenzi makubwa sana. Sasa Tumekuachia wewe kuhitimisha, kuweka nukta. Baada ya kusema haya maneno machache, Mheshimiwa Waziri, naomba niendelee kuwashukuru nyinyi nyote mliotumia muda wenu na hasa wenzetu waandishi wa habari kwa jinsi ambavyo tumekuwa tukishirikiana, ndio mnatusaidia kufikisha ujumbe, kutusaidia.